Ile nani ulikuwa unaongea juzi kwenye YouTube ile, nadhani huyu naibu waziri anaweza kukusaidia sasa.
Mm.
Ile huyu naibu waziri mkuu kidogo ni muelewa sana wa mambo mengi, hususan uzalendo, lakini huyu mwingine huyu, huyu bana huyu mwingine rafiki yangu huyu, huyu kupata upepo tu.
Mm. Mm-mm. Sasa sisi unadhani ni kama msaada upi tunaotaka? Mimi maana ya kuandika,
Mm,
unajua kinachotokea sasa hivi,
ndio,
watu wengi hospitali
ndio,
wanapigwa, wanatukanwa, wanatishiwa polisi.
ni kweli.
Sasa unampa maswali mengi kwa sababu afya ni ya kwake, yeye ndo anajua tatizo lilokuwa nalo.
Mm,
Kwa nini wewe unamtishia kumshtaki, kumpigia simu kila wakati?
mm, ni kweli, ni kweli.
Yaani unamfanya hata mgonjwa mwenyewe anakuwa na uhuru na kile na anakuwa na mashaka kwa sababu anaona hichi ninachofanyiwa si kitu kizuri.
Hana uhuru kabisa. Mm, mm,
Kwa nini mtu anakuwa hivi?
ni sahihi.
Nivumilie salama tu nivumilie na kazi kidogo kama dakika 10 hivi
Ah, sawa.
hiyo, lakini
Ndio,
kwa nini tusiwe na njia mbadala tofauti ya njia moja?
ni kweli.
Hiyo ndo maana, lakini kwa kusema unategemea msaada, sasa ni msaada gani wakupe?
Ndio.
Kwa sababu kutoa hela ni ngumu, na kama watakupa hela itakuwa ni za mtego, itakuwa za mtego ili wapate kuona, unaona bwana, yani kujisafisha kwa raia.
Mm, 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 ni kweli.
Unaona huyu mtu tulifanya, tuliona tufanye hivi. Kwa hiyo mimi sina shida ya mtaji wala sina shida ya chochote kwao.
Ndio.
Shida ni ile wale watu wawe huru kuona anakula anachokitaka, anafanya. Sio mtu kila dakika unamkwaza, unampigia simu, unafanya hivi. Nafikiri labda hayo, lakini sidhani kama kuna zaidi ya hayo.
Na watu kama nyinyi ndio mpo kwenye mitego mikubwa sana ya kuongwa hela nyingi ili mnyamaze. Sio kwamba ni jambo ambalo yaani hilo linaweza likafanyika.
Mm. Sasa hela si zinapita? Kwani hela hata ukiwa nazo hela nyingi, hatima yake ni nini sasa?
Mm. Hazina maana yoyote.
E, utakuwa nazo kweli, sasa ndio nini? Kwa sababu watu wanateseka. Mimi nakaa na watu ukiwasikiliza, binadamu wanateseka. Mimi nakaa na watu, haipiti dakika 10 naongea na mtu kutoka Amerika, haipiti dakika 10 naongea na mtu kutoka Congo, kutoka South Africa. Watu wanasafa kwelikweli, wanateseka.
Na wanateseka. Kwa sababu hizi hapa dawa zile zikifika kiwango fulani, kama unachosema sio cha uongo, ni cha ukweli kabisa.
Mm,
Watu utakuta alianza na tatizo hili hapa, ila hili tatizo kutokana na zile dawa zimempelekea matatizo mengi yalionayo vibaya sana.
mm, mm.
Sasa namna ya kuyatatua tena ndio ugomvi, ugomvi ndio unaanza, ugomvi unakuja.
Hawana ufumbuzi. Mm,
Kwa hiyo swala wanakuuliza unatumia kwa usahihi, unamwambia natumia kwa usahihi. Sasa haya matatizo yaliyotokea haya mimi nashindwa kuya nani sasa. Wanakuja wanakukimbilia wewe. Sio kukimbilia wewe, wanapata ufumbuzi.
mm,
Sasa kwa mfano kama mimi wakati natumia zile nani, hata kazini performance yangu ni ndogo.
mm, mm,
Nafanya kazi kwa kuchoka, unalala muda mwingi. Kazini hapo hapo unalala.
mm,
Mgongo, masehemu ya mgongo, kiuno, inauma.
mm, mm, mm.
Umeona bwana? Na unatumia kwa usahihi. Ukienda kule ukiwaambia bwana, "Ah, najisikia namna gani hivi?" Nakwambia tunaomba tucheki malaria, tucheki UTI, tucheki nini. Wanacheki wanakwambia hamna kitu. Sasa shida ni nini? Ni mdomo unakuwa ni mchachu muda wote. Muda wote mdomo Nimekakamaa mdomo muda wote.
Mm.
Sasa nilivyokuja kutumia ile ya kwako, baada ya kunitumia nikaona mdomo unaanza kuachia, mgongo unaachia, ile kulala kazini kunapungua.
Mm. Mm.
Nikamaliza ya kwanza, nimaliza ya pili ile pale. Kuna siku kaongea pale, wife akaanza kunani bana, sasa hii hapa haijaonekana chochote, hii ni dozi ya pili tena. Nikamwambia tulia. Dozi akasema, siku ile ulisema kwamba hebu jitahidi uwe mvumilivu. Kuwa mvumilivu tu, matokeo utayaona.
Mm.
Kuwa mvumilivu tu, matokeo utayaona. Katumwa ya tatu. Tuma ile ya tatu bado yeah.
Mm.
Kukusikiliza, na bahati nzuri nashukuru Mungu bana amekupa kipaji kimoja ambacho ni kizuri. Hata mtu akiwa hoi bin taabani akikusikiliza kuna ahueni anaipata.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa wewe kusikiliza tena pale, sasa utamsikiliza lakini chochote ambacho nikwambia, wewe tulia. Wewe tulia. Ulipotuma ile ya maji,
Mm.
tuma ile ya maji, tumia siku mbili, lala usingizi mmoja mzuri sana.
Mm.
Lala usingizi mmoja mzuri sana.
Mm.
Nikaamka mwepesi kama kipepeo.
Mm.
Imefika ile siku ya nne,
Mm.
alo mwepesi kabisa. Siku ya tano ndo tulionana na wewe.
Mm. Okay.
Unaona? Lakini mwili ni mwepesi. Jana tu ndo nilisikia kuchoka choka kama ile awali, nikasema vipi tena?
Hello.
Nikaamka saa
Nivumilie kidogo, kuna kazi naifanya kama dakika 10 hivi. Mm.
nikaamka kama saa 6 usiku, nikachukua tena vijiko viwili nikanywa.
Mm.
Kaamka mwili mwepesi. Yaani mwepesi vibaya sana. Yaani hakuna kuchoka, kiungo, hamna chochote kinachouma, uchachu wa mdomoni umeisha. Yaani mwepesi, yaani mwepesi kweli kweli.
Mm.
Natamani tena kwa sababu ilikuwa kuamka saa 1 huwezi.
Mm. Mm.
Saa 1 kamili huamki kabisa. Hauamki. Muda wa kuamka ni saa 3, saa 4, saa 3, saa 4. Ndio muda wa kuamka tena kwa shida. Kwa shida kweli. Lakini sasa hivi hata ukiniambia saa 11
Mm.
naamka. Naamka tu.
Hizo dawa ulizila muda gani ARV?
Kwa sababu hii issue iligundulika mwezi wa 12 mwaka huu uliopita huu. Kwa nikatumia mwezi wa kwanza, wa pili.
Mm.
Nikaona mwili sasa kwa kwanza leo kitandani nikawasiliana na wewe.
Mhm.